Pamoja na mchango uliotolewa na wadau wengine. Kama alivyosema Waziri wa Afya, serikali tumetoa mchango wetu na ni wajibu wetu, na hatuna haja ya kujisifia hapa, ni wajibu wetu, tumefanya wajibu wetu. Bilioni 5.5, na bado kuna ombi la awamu ya pili ya vifaa tunalibeba, tunakwenda kulifanyia kazi. Nikiri kwamba KCMC mmeanza vizuri na mnafanya kazi nzuri. Sasa endeleeni kuimarisha ubora wa huduma kwa kuwa na huduma yenye mpangilio, nidhamu na matokeo mazuri kwa wagonjwa. Mgonjwa anapofika hapa apokelewe kwa wakati, apate vipimo bila kuchelewa, aelezwe mpango wa matibabu anaouelewa, aanze matibabu kwa mpangilio na vipimo vinavyokidhi hali yake, na afuatiliwe baada ya huduma. Na hili ndio kubwa. Nimetembea ndani kule, yale yote mengine niliyoyasema nimeyaona yanatendeka. Langu ni kuhimiza, lakini kufuatilia baada ya matibabu, hili ni jambo jema pia, ili tujue jitihada zetu zimehuisha wangapi na tumeshindwa kwa wangapi. Kwa hiyo ni muhimu kufuatilia baada ya matibabu.